Don't know kwani nakuwaga na uhakika sana, Najma, kuhusiana na future yako career wise.
Mi au watu mbalimbali?
Yeah, kwa sababu No, waga ni watu mbalimbali, lakini uhakika ambao ninao kuhusiana na wewe na career yako, haujawahi, sijawahi kukosea. I don't know. Sijui ni nini. I don't, sioni, lakini utakuja kuelewa siku moja mbele.
Nabii napokea.
Na ndio maana kwa nini nakuwa na sijawahi kuwa wrong, trust me.
Nabii.
Yeah.
Nabii.
So,
Ah, hiyo kwanza future ni nini? Maana siku tunashangilia hapa.
No, ni nzuri.
Kumbe mwenyewe anaosha magari.
No, ni nzuri career wise. Sioni ni nini, lakini kwa movement zile and stuff naona hiyo. So
Just mention one position or maybe one place.
hapana, sita mention.
Sema tu kama unaona kama DC nini.
Unajua kwa nini huwa si mention? Unajua kwa nini huwa si mention? Ni kwa sababu unaweza nikaimention alafu kumbe ni ndogo sana kulinganisha na
Taja. No, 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 no. Nothing is small. Trust me. Trust me. You can
nakuona kwenye ndoto fulani hivi zaidi ya hiyo. Okay.
Mbunge.
Mbunge bado ni ndoto ndogo.
Ni kama DC, yani waziri hivi.
Anyway, let's do this. So, Najma, karibu sana kwenye session.
Asante.
Na yeah, kwa kweli.
Finally. Jamani, tumekimbizana sana.
Baada ya kupanga sana.
Yeah, yes, I'm blessed to be here.
Yeah. So, Najma, moja ya kitu ambacho ulini surprise session iliyopita nilikuwa naongea hapa na Scolar, akaniambia issues za kuhusiana na kazini na alivyoingia hustle zake and everything, na nataka tuzungumzie hustle ambazo mwanamke waga anapitia kwenye career ambazo watu nahisi wanaume ndo wanazipitiaga. Alafu akaniambia kwamba Scolar ndo alikuunganisha.
Was my link. Yes, apparently nimekwambia hiyo story and you are surprised like, hey, Scolar.
Nilikuwa sijui mimi naona ofisi.
Nilianza kufanya chuo pale St. Augustine, nikawa naenda zangu Radio Sauti napambana. Nakumbuka wakati namaliza mwaka wa tatu, nilikuwa msichana peke yangu ambaye nilikuwa nahudhuria redioni mpaka tunafanyia graduation, and they saw it in me, wakaniambia utafanikiwa. The other hard part of it ni kwamba mimi wakati nimekuja mtaani nilifanya kazi sehemu ambayo nilikuwa silipwi hata shilingi 10. Nilikuwa naishi Mbagala, Nzasa, Kilungule, and nilikuwa natakiwa kufika ofisini saa 12 juu ya alama, lazima niwashe matangazo ya DW Kiswahili. So nilikuwa naamka saa 9 najiandaa. Ule muda wa Waislamu wanakwenda msikitini, natoka barabarani nikiona kanzu zinapita, I'll run to that ustadha to ustadha whoever was there, natembea nao mpaka sehemu moja inaitwa kwa mbili ili nipande daladala. Pande daladala nikifika Rangi Tatu ni saa 11 kasoro. Nikitoka Rangi Tatu naenda mpaka Temeke hospitali. Nikitoka Temeke hospitali napanda gari mpaka Buguruni Sheli, mpaka nilikuwa konda by that time. Nikitoka Buguruni Sheli pale sasa ndo napata gari za Segerea, kwa sababu zinazotoka Temeke nyingi kwa zinaenda Kimanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda Magengeni. Kwa hiyo napanda gari za kwenda Segerea.
Radio gani?
Tumaini.
Okay, unaenda kuwasha DW.
Nilikuwa kipindi changu kinaanza immediately after DW. Kwa lazima natakiwa niwe nimefika.
DW ambayo baadaye miaka fast forward miaka kadhaa, moja ya wafanyakazi wao ndio alikupa wewe idea ya kuingia BBC.
Yes. Yes.
Wow, that's a so amazing.
Yeah. So nikawa naenda nawasha, nikimaliza pale.
Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Scolar. Scolar ni dada yangu, ni rafiki. Sana sana tuseme ni dada yangu because of course kuna watu ambao unaweza ukawapima kama dada na marafiki. Scolar ni dada yangu and Scolar mimi ndo aliye nipa platform ya kuja East Africa TV. Yes, so mimi am a public speaker and that's me always. Nimekuwa mtu wa hivyo, nimekuwa nafanya hivyo. Nafanya mikutano, nafanya midahalo, makongamano na shiriki mbalimbali. Hiyo ni lugha ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza kwa utamu zaidi events and sana sana inspiration talks and events ndio nimekuwa nafanya na nimekuwa naandaa. Kwa hiyo katika kuandaa na kufanya, sijui kama unamfahamu jamaa mmoja anaitwa MC Ndimbo ama Ruben Ndimbo. Tumeshamfanyia interview kwenye Dadas and he's been there. So Ndimbo alikuwa ana, sijajua kama bado anacho hicho kitu, but alikuwa na kitu kinaitwa Nafanikiwa Inspiration, ambayo ni platform kwa ajili ya inspiration, motivation and encouraging young people kwenye masuala mbalimbali ya kujijenga wao wenyewe.
Okay.
So personal development, career building na vitu vingine. So tulikuwa tunafanyaga tulikuwa tunafanya events ambazo hizo events kwa tunaalika watu wa nje, vijana, kuna kiingilio na nini, na tulikuwa tunazifanya kila mwisho wa mwaka ambao tulikuwa tunaziita ni muda nimetoka kule, lakini ni kama tulikuwa tunafanya maandalizi ya kupokea mwaka mwingine na kufanya tathmini ya vile ambavyo tumefanya kama kijana personally na Tujifunze nini cha kujipanga for the next year.
Okay.
So tunaleta speakers and all that. So kwenye hiyo event nakumbuka ilikuwa ndo kama event yetu ya kwanza pamoja. Sasa tunafanya event nyingine za shule nini, kwa hiyo ile ndo kama event ya corporate ya pamoja. Na that day bwana tuliamua kuvaa sare. Na kuna ile team, the unique thing ni kwamba mimi nimefanya kazi sana na wanaume zaidi ya wanawake. Yaani mimi nilikuwa kwenye kila kazi naofanya najikuta mwanamke peke yangu, wanaume tu. So Dadas ndo kama sehemu ya kwanza kuja kufanya with women, kwa sababu unajua producer wetu ni mwanamke, PC mwanamke, yani huku kote.
Ni ile vocal ndio lilikufanya ukajichanganya na wana.
Kwa nini nacheka hivi kwenye vitu kama vya msingi? But well, yes, so tukakutana, akaja Scolar.
So mkakutana.
Alivyokuja mimi sikuwa namfahamu, sikuwa nafuatilia TV. I wasn't there. Lakini by then nilikuwa ninamwamini sana Mungu katika kunipa hatua. You know I'm a born again Christian. Nimeokoka na nampenda Yesu na nasali na naenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa namwamini sana Mungu katika kupiga hatua kwenye career yangu ya kuzungumza. Sasa sikuwa najua nataka nizungumze wapi na wapi, but I knew that mimi eh?
Hujawahi kuwaza media maana yake? Hujawahi kuwaza media?
Never, Grayson, in my life.
Ile sauti watu walikuwa wanakuambiaje?
Kila mtu nilikuwa kila mtu kuanzia chuo, yani wewe inabidi uje ufanye, umewahi kutangaza? Umewahi kuimba? Ndio maswali mawili. Umewahi kutangaza? Umewahi kuimba? Hebu fanya kitu hapa. Yani unaenda kweli sasa nikamwambia ni sababu nadhani sauti hizi wengi wanaonaga kama we are blessed kutokana na we can vocalize kwenye vitu vingi. So hata siasa, yani watu walikuwa wananiona niko kwenye sehemu nyingi, lakini mimi binafsi kwanza nilikuwa sijielewi. Kwa hiyo nilikuwa sijui nataka kufanya nini. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kuzungumza na watu. Nilikuwa nafurahi kuweka impact kwenye maisha ya watu mpaka sasa hapa. So Scolar akaniona wakati tunajitambulishwa kuzungumza machache na watu wetu waliokuja. Mimi nikapita mbele kuzungumza pale, nimemaliza naondoka. Mwishoni kabisa kwenye kusocialize na kufahamiana kuzungumza, ndo kuna track pale ndo Scolar nikakutana naye. Sasa hello, mambo? Mimi naitwa Scolar na nini, nafanya kazi East Africa TV, kipindi cha Dadas. Nikamwambia oh, that's great. Akaniambia sasa can we do interview na wewe? Kuna story yako nimependa sana kuhusu kovu la thamani, kuhusu mkono wako, story yako ulivyoungua mpaka umejiamini. It's something unique. Naona inaendana na wanawake na wanawake wengi wanapata hii shida. Can you come for an interview? Na tuseme ile ndio ilikuwa interview yangu ya pili ya kwenye TV kuhojiwa, yani kipindi.
No.
Ya kwanza nilifanyaga na Bella Bateyunga back in the days, akati anafanyaga kipindi kimoja, hata jina nimesahau. Lakini nikamwambia okay, that would be great, why not? Akanambia yeah, you never know, the future starts when, so karibu. Akanipangia siku, kweli nikaenda. The first time nimepaka makeup nini, hello, yani nguo kwanza, kimbembe, unatafuta nguo nzuri kwa ajili ya. Kwa hiyo kwanza nikaangalia nguo ambayo itaendana na mada naenda kuzungumza, ni kovu la thamani, lazima watu waone kovu. Kwa hiyo nikavaa nguo ya kata mikono, kovu lionekane pale. So hiyo ni sign ya kwanza watu wajue kwamba first of all huyu mtu sasa hivi anajiamini na anajikubali na ana uhuru wa kuvaa nguo za wazi. Nikafanya interview, nikakutana na kina Boke, nikakutana na Delaida, Mwanne, wote nikakutana nao na Scolar pale, tukamaliza interview, tunatoka. Scolar akaniambia sasa mi na nimepata deal kwenda sehemu nyingine. And I just thought kwamba nilihitaji kumreplace mtu kwenye nafasi yangu na natamani nikupendekeze uwe kwenye nafasi. Nikamwambia sorry, yani mimi nifanye kile kipindi? Akaniambia yeah, why not? Nikamwambia sijui. I do not know anything about journalism. Sijawahi kuwaza kama nitafanya mambo ya never. Kwa hiyo mimi unanitisha. Kaambia no, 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 no. Kila kitu ni kujifunza. Ananiambia hata mimi sikuwa nawahi kuwaza kama nitakuja kufanya TV, leo hii naenda sehemu nyingine na sehemu nyingine. Yaani in short hata mimi sikuwahi kujitazama kama nitakuwa pale. Kila kitu ni kujifunza. Kwa akaniambia mimi nitakupendekeza kipindi hicho Boss Lydia, kamwambia pale na nini, wakaniita wakaniona. Siku ya nyingine tena nikaitwa kwa ajili ya kuja sasa kufanya kama ilikuwa kama tuseme part time, yani nakuja na kuondoka mpaka uitwe, nakuja na kuondoka, kwa kama co-host, yes.
Okay, yeah.
Kwa hiyo nikawa nakuja hivyo hivyo nafanya, nafuatiliwa, then nikaja siku nikaitwa. By then Sophia was the boss, akanifanyia pale interview boardroom, tukaongea, akaniambia so welcome on board. I was like, you guys, are you for real? Like sikuwahi kuombea kupata kazi kabisa.
Okay, nimepata story nyingine kwenye mazungumzo yako, nasikia majina ya kike tu, namsikia aliyegundua hicho kitu ni mwanamke Scolar, alafu akakupeleka kwa mwanamke mwingine
Hilda Garabuza, Lydia, eti Hilda, wanaume ni
ni Lydia, alafu Sofia, alafu MD pia.
yes. MD exactly.
Imekuondolea ile
Na bado tu MD, na nilipofika kwenye meza it was a bit challenging kwa sababu mwanzoni Unakutana na vichwa. Mtu kama Boke, she's on media for almost than 12 10 years zaidi.
Yeah, lakini
Na alini nature pia. Kwa Boke naye ipo kwenye list, alini nature, Mwanne pia alini help.
okay, pia mwana.
Yani wote walini help.
So hii ime twist ya Zambia.
Zam, Zam. Tamsahau kumtaja Zam.
By the way, EATV na EATV nadhani inabidi ipewe tuzo ya vipaumbele kwa wanawake.
Zam has helped me yo. Yes. Kabisa.
A lot. Ime twist kidogo ile dhana ya adui wa mwanamke ni mwanamke.
Sana, sana imetwist. Mwanzoni naweza nikasema mwanamke awe adui yako. Mwanamke anaweza akakuchallenge wewe mwanamke mwenzake.
Financial status yangu ilikuwa very low. Nilikuwa siwezi kuafford kununua chakula cha 2000, 3000. Kwa hiyo nilikuwa nimenunua viazi vya 1500 gengeni ili nivipike siku hizi mbili. Nimechoka. Kumbuka hapo naamka saa 9, natoka, nikimaliza naanza kuandaa TV. Kwa hiyo unakuta saa 2, saa 3 ndo natoka magengeni. Nikifika nyumbani saa 4, saa 5 ndo nalala. Kesho yake tena saa 10 huko barabarani. Hiyo siku nimefika.
Kwa hiyo hizi hustle napenda sababu ni mwanamke ndo alikuwa na hustle.
Unajua afu watu wanaaminigi kwamba ukiwa mwanamke maisha ni rahisi.
Yeah. Hatupati upande huu waga tunahisigi tu usishindane na mwanamke pedesha atamuonga Noah.
Sio rahisi hata kidogo. Hapana. Mimi upo sijaipatana naye. My dear, hey.
Ehe.
Nikashuka nikanunua viazi vya 1500. Nimefika nimevichonga vizuri, nimeweka mafuta. Mafuta yamepata moto, nimeweka vile viazi. Grayson, akili ikichoka. Yaani ule kuna uchovu, afu kuna ule uchovu wa kuchoka mwili na akili. Nikakaa kwenye kochi kama hili hapa tu. Sasa ilikuwa ni sebleni. Kwa hiyo jikoni ni hapo, kuna corridor huku unaingia washroom. Kwa hiyo hapa hivi ndo jikoni, afu natoka hapa ndo sebleni. Kwa hiyo mimi nikakaa kwenye kochi kama ulivyokaa hapa.
Battery low.
Usingizi ulionibeba ni wa kuzimu. Nilikuja kushtuka moto unawaka.
What?
Ile nashtuka, sijui nitoa wapi nguvu. Break ya kwanza nimekimbilia bafuni, nimechota maji nikaja nikamwaga. Niliunguaga huku. Nadhani unaona nimebakia sana zamu, umeona? Nikaenda nikachota maji nikamwaga pa kwa ile nani akanirukia huku. Zile chips zilikuwa zaidi ya mkaa. Hapo kwa nyumbani.
Hiyo sin ndo mimi siigize.
Afu kwa nyumbani kwa watu. Mangu mdogo alitoka. Unataka kuniua? Sijui nini nini nini. Kwa pale nikawa viazi vimeungua vyote. Nimeunguka, yani kidogo niunguze nyumba ya watu. Majirani wamekuja maskini.
Ilikuwa inachekesha hata kidogo, lakini sasa hivi tunacheka.
Wakuja na asali, wakuja na nini. Nikamaliza nikamwaga. Sikula chochote na nikalala njaa.
Sikujua ile hustle itaisha vile. Kumuuliza Mungu nini hiki umefanya.
Nikalala. Kwa sababu yaani unawezaje tena unapika nini? Yaani unaanzia wapi?
Ah, hizo story mwanangu. Scolar tuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mwanangu,
So I just wanted to share kwamba haya maisha haikuwa rahisi hata kidogo.
Being here is not easy.
So
So East Africa kutoka pale, story ni ndefu sana na nimependa kwamba kuna watu wengi watajifunza kwenye hili. Baada ya ile tukio ukahama kwa watu.
kwa hiyo nilipotoka pale nikahama, na so, wanasema siku zote giza likizidi kuwa nene ndo kunakaribia kukucha.
Unapambazuka.
Kwa hiyo nikapata kazi.
Kwa maana hiyo struggle ya mwanamke kufikia hapa alipo. Tuna hiyo stereotype pia kwamba kuna baadhi ya hustle zile, sijui nilitembea kwa mguu, sijui nikafanyaje, wanaume ndio nilala ghetto sijala, sijui unajua nini mpaka sasa hivi nimetoboa na nini na nini.
Yeah.
Wanawake ni kwamba inaonekana kwamba usishindane na mwanamke PDG atamuonga Noah alivyosema Roma. Is it easier hivyo au kuna story hatuzijui?
It's not Well, it's not every woman. Kwanza kabisa sio kila mwanamke ambaye utamuona anapambana, anataka kufika sehemu, atakuwa na urahisi na uwepesi wa kutaka kuhongwa ili afike sehemu. Not everybody is ready to do that. Kwa sababu kuna mtu mwingine ana define kuhongwa ni kusapotiwa, kusaidiwa na kuwa divine helped. Na kuna mwanamke mwingine ndo kila mwanamke ana tafsiri yake, lakini kuna mwanamke mwingine anaona huku ni kujidhalilisha, yani kwa nini nihongwe wakati naweza nikapambana nikatafuta ni wote tukawa kwenye level fulani.
Unarahisishiwa baadhi ya michongo.
So for me, kwangu kwanza tukirudi kwenye swala la struggle, I have struggled.
Okay.
Nime struggle. Yani the fact kwamba mi naishi na mamangu, naishi kwetu, lakini watu walikuwa Wanaona kwamba ah, sasa una struggle nini?
By the way, magorofani siku hizi tumeenda kuchukua tunaenda airport.
Unaona Wakati tunaenda nani?
Mtoto wa magorofani fulani.
Exactly. Sasa no, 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 ndugu yangu, usije ukaona sija struggle.
Sasa struggle nini mtoto wa magorofani?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa naonekana sina future, sieleweki nitafanya nini. Na kuna namna, kuna kipindi Yes, and bad enough ilikuja pia on the other side, mi sikuwa mzuri shule.
Sababu mtu sauti na utaki media. Okay.
So mama yangu alikuwa na shida sana na mimi kwenye hicho kipengele, cause haoni wapi nita make proud. Lakini she just yes,
Na kuna ile stereotype ya wazazi wanaamini everything, man.
I think she just needed time kwa ajili ya kuamini kwamba vitakuja kubadilika. Kwani sasa hivi sio anaona mambo yanaanza kwenda, kuna vitu vinaenda kweli.
True story. Na kuna waliosoma
Lakini nakumbuka nilivyokuja kumwambia, mimi sikuingia EATV nikaanza kulipwa tu. Pa mshahara, pa mkataba, no.
Yeah. I did.
You know, kuna kile kipindi cha kuangaliwa, kuna kipindi cha muda mfupi kwanza ambacho unakuwa unapewa nauli ya kwenda kurudi na maisha kila siku unapewa nauli, kila siku unapewa nauli.
Yeah. Ufundishwe kazi, yani kipindi unafundishwa kazi. Sababu obvious unakuwa hujui.
Yes, thank you, thank you. Kipindi ambacho unafundishwa kazi kwa sababu they have saw the talent, lakini kwa kuwa huna ujuzi wanakuonyesha sasa. Alafu of course hata mimi nilipoingia nikakaa baadaye nikarudi chuo. Sasa aona hapo nilipompiga tukio mamangu. Kwanza nimeingia kazini, anaona kabisa huyu mtoto kajifanya amepata kazi, alafu hata akiambiwa tu hela ya chumvi humu hana.
Ah, hiyo ni struggle kubwa kwa kila mtu kwenye tasnia mwanzo.
Na bado anaamka hapa mapema, namuona kabeba pochi, bado kuna anachukua mapochi ya, na mapochi yangu anachukua.
Na anapendeza.
Na mimi navalia kiatu na mamangu.
Na kwenye TV anakuona.
Na kwenye TV anaona anapata hasira kwamba kwa nini, yani kwa nini? Lakini sio kwamba ananichukia ama sio kwamba hataki mafanikio, ila haoni mwelekeo. Pengine anaonaga wazazi wanaonaga kwamba kwa nini usingenisikiza wewe polisi kama mimi?
Ah, kwanza ni Oh.
Au kwa nini usingenisikia? Yes. Au kwa nini usingenisikiza labda unajua wazazi wanakuwaga ile utakuja uajiriwe benki au kwenye serikali, yani nafasi fulani, lakini hizi mambo za najipambania career, career ndo nini hawaelewi.
Eh. What kibao
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni nafasi ya mimi kuanza kumprove mamangu wrong, so it was a struggle. Sasa kile kipindi ikafika, my mom, she had to teach me in a hard way kwamba wewe hiyo pesa unaopata hapo na hapo unakaa kwenye TV naona ni ndogo, alafu bado unataka kujifanya kwamba maisha yanaenda. So nilikuwa sipati nauli. Inabidi nikiamka asubuhi inapambana hivyo hivyo, kula daladala, unaunga unaunga, una save vihela vyako, maisha yanaenda. Ukifika pale umecheka kwenye TV. Sasa maisha yanazidi kwenda, jina linakuja, umaarufu unakuja.
Yeah.
Utapanda tena daladala mwangu?
No.
So life has Sasa application doesn't demand money.
Tarara, application.
It does.
Yeah, na haina mkopo.
It does. Kwa hiyo inabidi uanze kupambana ili kazini kwako waone you deserve the chance, wakusainishe mkataba upate kazi. So I had to work harder and harder, kuendelea kuonesha kila siku nina kipawa kipya na najiangalia hapa, ninajifunza kupitia hivyo hivyo. Boke anakuelekeza, kuna muda unalia, unakasirika, lakini unajifunza, unapika unapika mpaka vitu vikakaa sawa. It didn't even take me a year. Nikapewa mkataba, nikaingia East Africa, nikaanza kuingiza maokoto nyumbani, wakaanza kucheka.